Tukija katika sehemu yetu ya pili tunakutana na hoja.
Naam, ni hoja ambapo ni hoja yake Sangu Mnene, anasema kero za michango ya sherehe katika jamii ya Watanzania. Tawagusa wengi hii.
Ni kweli, anasema moja ya kero kubwa ambayo kwa mtazamo wangu inaweza kuwa kikwazo kwa wananchi wa kawaida ni namna tunavyoendesha sherehe mbalimbali za kijamii kama vile harusi, send off party, kitchen party na kadhalika. Raia maskini huchanga pesa nyingi na wengi hulazimika kuingia kwenye mikopo ambayo huwatesa mno. Mtu hulazimika kuchangia hata kama hana pesa kwa kuogopa kutengwa na jamii.
Yeye ameorodhesha vitu ambavyo angependa wizara inayohusika na ustawi wa jamii ifanye, ambapo moja ni pamoja na ipige marufuku michango yote ya sherehe na atakayechangisha basi aadhibiwe vikali.
Yeye kitu cha pili anasema sherehe zote zifanyike weekend au siku za mapumziko.
Cha tatu anasema mwisho wa sherehe zote uwe saa 12 jioni, adhabu kali itolewe kwa atakayezidisha muda.
Cha nne anasema kwamba familia ziendeshe sherehe kwa gharama zao wenyewe, wasiruhusiwe kuchangisha kwa mtu asiye mwanafamilia. Nchi nyingine kama Zambia wameweza, kwa nini sisi tushindwe?
Yeye ndo matakwa yake hayo na hoja yake ndio hiyo. Lakini tuangalie takwimu ambazo tumeweza kukusanya. Ni maoni zaidi ya 1600, mtazamo wa jumla ukionyesha 80% wameunga mkono hoja na 20% wamesema kuchangiana ni utamaduni mzuri, hivyo uendelezwe. Wewe unaonaje?
Naam, sijui, mimi nafikiri atakuwa na nafasi kubwa sana mtazamaji. Tuangalie baadhi ya maoni ya wachangiaji wetu. Huyo anaitwa Tarakilisha anasema kwamba bora kuwa muwazi kuliko kuficha ficha. Mimi nimeamua kuanza kuwakatalia watu masuala ya michango. Nachangia ndugu tu, kitchen party sichangii kabisa, hata kwa ndugu sichangii kabisa.
Ameamua kupasua jipu kwa namna hiyo. Huyu Oxlade anasema mimi na washauri hii michango wanayokusanya, badala ya kutumia hela zote kufanya harusi kubwa, bora watumie hizi hela kuanzisha maisha yao ya ndoa. Ndoa nyingi nimeona harusi kubwa, baada ya mwezi au miezi wanandoa wanalalamika maisha magumu. Kwa nini hii michango isitumiwe kwa manufaa zaidi baada ya ndoa kuliko siku ya ndoa?
Yeye ana suggest namna hiyo.